Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bilislami wal iman rabbil alamin rabbana bini'matihi alawan arrahmanir rahim biibadihi fil quburi birrawhi warrahyan maliki yawmiddin yahkumu ala ibadihi biladli wal ihsan iyyaka na'bud ay nakhsuka bil ibadati fi kulli waqtin wa awan wa iyyaka nasta'in ala al-iman sirata alladhina an'amta alayhim min ahli hadiyata ila tariq al-jinan غير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان آمين. إجابة للدعاء والشكر للملك الديان. أحمده سبحانه وتعالى وهو محمود بكل اللسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تناجي قائلها من النيران، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث في آخر الزمان. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بطول الزمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في مكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربه لنفد البحر قبل أن تنفد بكلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة، أما الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وكل شيء التي نحتاج إليك يا رب العالمين. وبعد، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah mbora wa kushukuriwa, nimezituma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba kupitia imani tulizonazo amefanya kazi kubwa sana kutaka kutufundisha jambo kama hilo, na amefanya kazi kubwa sana mpaka imani kufika pale ilipofika, ima Uislamu pale ulipofika. Yote ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala na namna alivyomtia hima na himaya na bidii Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kutuhurumia sie mpaka Uislamu ukafika pale ulipofika. Ama baada ya hayo, leo hii tutakuja kuangalia japo uchache nguvu zake na utaratibu wake na mipangilio yake na karamati zake wakadhalika na mambo yote yale ambayo kwamba labda sisi tutakwenda kujisahau, but hapo tunaelewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuona nguvu zake na namna Allah anavyofanya kazi kwetu sisi, na hata tukijiparagua kiasi gani hatuwezi kufikia maono kama yale. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Kahfi aya nambari 108 mpaka 109, mtaa huo Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mtaa ambao kwamba kiuchache ndio utatufungulia maudhui yetu kwa leo. Allah anatuambia qul, sema ewe Muhammad kuambia umati wako. Qul, waeleze umati wako Muhammad, waambie umati wako Muhammad, hata wafanye watakavyofanya. Qul, sema Muhammad, lau kana baharu midada likalimati rabbi, laiti ingekuwa ile bahari mnayoiona Red Sea, labda Mediterranean, labda sijui nini, labda maji yapi, laiti hiyo bahari mnayoiona, hiyo bahari unayosikia, lau kana baharu midada likalimati rabbi, laiti bahari ingekuwa ndiyo ink au ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti bahari mtakwenda kuifanya iwe ink au wino wa kuandikia maneno ya Allah, lanafida albaharu, basi zitakauka zile bahari. Ile bahari mtakwenda kuitumia kubeba mkiandikia hayo maneno mpaka hayo maneno mpaka bahari zenyewe ndo zitakauka. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hayajesha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni utukufu ulioje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wingi wa vitu aina ngapi ametuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipo vitu vile ambavyo kwamba mimi na wewe tumevisoma tunavijua. Kuna vitu vile ambavyo kwamba mimi na wewe tunaviona. Kuna vitu vile ambavyo kwamba mimi na wewe tumevisikia. Kuna vitu vile ambavyo kwamba mimi na wewe hata habari hatuna, hatujavisikia, na ni vitu kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu unavyovijua majina wewe, na kuna vitu hata uvijui majina, na hayo majina ni Allah subhanahu wa ta'ala ndo kapeana. Kuna vitu ambavyo kwamba ebu anza kujiswarifu mwili wako mzima. Hivi ni nani aliyekwenda kuinem nyusi mpaka ikaitwa nyusi na leo ni nyusi, na kutoka abu na abu au kutoka zama na zama iliitwa nyusi mpaka leo nawe unaiita nyusi na unamfundisha mwanayo kwamba hii ni nyusi? Haya majina yalitoka wapi? Au haya maneno yalitoka wapi? Jiangalie kucha ilitoka wapi na kwa nini iliitwa kucha? Angalia kidole, angalia nywele, angalia sikio, angalia pua, angalia mdomo, angalia lipsi zako, angalia mikono yako. Hebu jiswarifu mwili mzima. Hayo majina au hayo maneno yaliyokwenda mpaka yakageuka yakawa majina yalitokapi? Ndiposa Allah anatuambia na namtuma Bwana Mtume aniambie mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tuambiwe haya. Qul law kana baharu midada likalimati rabbi, sema ewe Muhammad kuambia umati wako, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu, laiti ingekuwa bahari ndiyo ink au ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lanafida albahar, basi bahari zingalikuisha, bahari zingekauka. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hayajesha kuandikwa maneno ya Allah, kabla hayajesha kuandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani maneno ya Allah yangeandikwa na hayo maji ya bahari mpaka maji ya bahari yakakauka, maneno ya Allah yangebaki na bahari zingekauka, na maanisha bahari zingekwisha. Lanafida albahar, basi zingelikauka bahari. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hayajesha kuandikwa maneno ya Mola wangu. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa azungumze hivyo, anaambiwa waambie umati wake, qul law kana baharu midada, sema ewe Muhammad, laiti ingekuwa bahari ni wino, midada likalimati rabbi, ni wino wa kuandikia maneno ya Mola wangu. Lanafida albaharu, basi bahari zingelikauka. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hayajesha kuandikwa maneno ya Mola wangu. Walau jiina bimithlihi madada, hata bahari zingelikuja mfano wa ile michirizi ya maji ya mvua namna inavyonyesha, hata kama zingeletwa bahari zikaletwa kama mivua ile, kama bahari zingeletwa na kuletwa hata zikafikia bahari saba, pia bado zisingelimaliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu katika iman, haya yote tunaelezana ili mimi na wewe kwa kuweza kuuona ukweli na kuweza kuona utendikazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe kama wale Akimpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume inafikia hadi ya kujieleza, kuwaambia qul. Allah anamtuma Mtume bado awaeleze ya kwamba qul, waambie, innama ana basharu mithlukum, mimi ni mtu tu kama nyie, yuha ilayya, naletewa wahai tu, mimi ni mtu kama nyie, haya ninayowaambia ni wahai kutoka kwa Mola wangu. Annama ilahukum ilahun wahid, hakika Mola wangu mimi na Mola wenu nyie ni mmoja tu. Mola wangu ndiye huyo ambaye kwamba ni Mola wenu. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye kwamba ana uhakika ya kwamba atakutana na Mola wake, yule ambaye kwamba anajua moja kwa moja yeye akiondoka katika huu mgongo wa ardhi anaenda kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi atende matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe ibada ya Mola wake, wala asimshirikishe kabisa Mola wake kwa umoja wake na upweke wake alionao. Ndugu zangu katika imani, hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ni mengi mno, na kuyathibitisha tena haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni aya ambayo kwamba inapatikana katika surati Luqman aya 26. Allah anazungumza bado akisema, walau annama fil ardhi minashajari aqlam, laiti miti yote unayoiona kwenye ardhi ingefanywa iwe kalamu. Laiti miti yote tunayoiona, simbo zote tunazoziona, labda vijiti vyote, zijiti zote tunazoziona na simbo zote tunazoziona, vyote vifanywe ziwe ni kalamu za kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Walbaharu yamuddu min ba'dihi, alafu bahari zifanywe ziwe ndo wino, miti yote iwe ni kalamu, alafu bahari ziwe wino. Tena hizo bahari ziwe wino, min ba'di sab'atun abhur, ikiisha bahari hii ambayo kwamba mnaiona hapa katika huu mgongo wa ardhi, hii bahari tunayoiona sie, Allah anasema hata zikiletwa, ikiisha hiyo ardhi alafu ziletwe na bahari saba unazosikia, ma nafidat kalimatullah, hazitomaliza hizo bahari maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ambao kwamba upo. Walau annama fil ardhi minashajari aqlam, laiti ingekuwa juu ya huu mgongo wa ardhi miti yote ingefanywa iwe kalamu. Walbaharu yamuduhu min ba'di, alafu bahari ziwe ndiyo wino wa kuandikia hayo maji ya bahari. Bahari hii unayoiona hapa ulimwenguni, bahari unayoiona iwe ndiyo ni wino wa kuandikia maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ikiisha hii ijaliziwe na zile bahari saba unazozisikia. Vile vile Allah anatuambia manafidat kalimatullah, hazitomaliza kuiandika maneno ya Allah, bahari zitakwisha. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu azizun hakim, ni muweza, ni kipenzi kwa waja wake na ana hekima Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote Allah anatulingania ili mimi na wewe akili zetu tuweze kuzirusha sehemu moja. Sehemu gani? Sehemu ya kumcha, sehemu ya kumuogopa, kwa sababu kadri unavyotupeleka mbio ulimwengu, bado ulimwengu hatuwezi. Walikuwepo wakawepo wakawepo, wakatoa majina wakatoa majina wakatoa majina mpaka wakachoka, wakaandika mambo yao wakaandika mpaka yakawachosha, lakini bado vile vile hawawezi kumaliza uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala viumbe. Allah anatuambia ma khalaqakum wala ba'athakum illa kanafsin wahid, kuumbwa kwenu vile vile na kufufuliwa kwenu inafaa mtambue nyinyi wanadamu, hiyo kuumbwa kwenu mliumbwa kama mtu mmoja. Wala ba'athakum illa kanafsin wahid, na mtafufuliwa kama mtu mmoja, kwani hilo kwa Allah halina shida, mtafufuliwa kama mtu mmoja tu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na anaona. Kuumbwa kwenu, angalia, kuumbwa kwenu wanadamu na kufufuliwa kwenu ni tendo litatendeka kana kwamba linafanyiwa mtu mmoja, ulimwengu mzima namna ulivyo. Nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala na utendikazi wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake namna anavyofanya mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swali linakuja kwetu sisi, tunaulizwa, Alam tara anna Allaha yuliju laila fi nahar, hivi hatuoni? Ni swali ambalo kwamba mimi na wewe tunaulizwa, ama anaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mimi na wewe tunafundishwa hapa. Hivi kwani huoni Mola wako namna anavyogeuza mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana? Hivi umuoni Mola wako namna anavyouingiza usiku ndani ya mchana na anavyouingiza mchana ndani ya usiku? Vitu hivi vinapishana. Alam tara, kwani hujaona, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu yuliju laila fi nahar, anautoa mchana katika usiku, ama anauingiza mchana katika usiku, wa yuliju nahara fi llail, na anautoa usiku katika mchana, wasakhara shamsa wal qamar, na anaendesha jua na mwezi, kullun yajri ila ajalin musamma, vyote vinakwenda mpaka wakati mahsusi uliowekwa. Nikimaanisha vyote vitaendelea hivyo kuenda kwa nidhamu mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya Kiyama. Wa anna Allaha bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu juu ya yale mnayoyatenda viumbe, yeye ni mjuzi mno, yeye anayajua. Dhalika ni kwa sababu, dhalika hili ni kwa sababu tu, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu huwa alhaq, kuabudiwa kwake yeye Allah ndiyo ni haki. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya na anatuonyesha ili tujue ya kwamba kuabudiwa yeye ndo ni jambo muhimu na ndo ni jambo la haki peke yake. Wa anna ma yad'una min dunihi albatil, na yule ambaye kwamba anaombwa na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale mnaowaomba na wao si Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni batil, sio sawa, hao sio miungu. Vile mnavyovitegemea kinyume na Allah, basi hivyo sivyo vinavyofaa kutegemewa. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu huwa al-aliyul kabir, yeye ndiye mpenzi wa kila mmoja, yeye ndiye mwendeshaji wa kila mmoja. Al-kabir, tena aliyekuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa watu wote, Mwenyezi Mungu yeye ndo mkubwa. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaelezana ili mimi na wewe tuweze kuziona nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumalizia aya ambayo kwamba inafuatia, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anatuambia alam tara, na hili ni jambo tunaona kila siku, kila siku mimi na wewe tunaona, bali tunaifanya ni kama msemo tu. Shilingi inazama feri, lakini shilingi ukiangusha feri inazama, lakini feri yenyewe imebeba watu 1000 haizami. Yani huoni kwamba ni utendikazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kashilingi kepesi ukikaangusha kana kwenda moja kwa moja, lakini feri imewabeba watu 300 na magari na mizigo yake ndani, lakini feri itakwenda mpaka ng'ambo ingine. Huoni ni utendikazi wa Allah? Allah jambo kama hili amelikoti ndani ya Qur'ani, ndani ya surati Al-Luqman. Tunakumbushwa pia ndani ya aya 31 Allah anasema alam tara anna al-fulka tajri fi bahri bi ni'matillah, hivi haujaona jahazi, hivi hamuoni meli, hivi hamuoni tanga lile likitembea juu juu ya bahari, bi ni'matillahi, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hamjaiona meli ikitembea juu ya bahari, haina kitu ilichoshikilia, hakuna kitu kinachozuia, iko juu juu, imebalance. Meli inatembea juu juu ya bahari, wala walio ndani hawahisi hatari, wala wale ambao kwamba wapo pale ndani. Kama kuna watu utapata labda wanastarehe ndani ya meli, kuna watu utafikiri, kuna watu watakuwa wanaasi ndani ya meli, watu wako klabu ndani ya meli wanalewa, watu wako kwenye gamble ndani ya meli, wale wengine wanacheza kamare, wale wengine kule wanafanya mambo machafu, wale yani hata watu wasiwasi hawana ndani ya meli, watu hawana wasiwasi kabisa. Ndo Allah anauliza, hivi huoni kwamba Mwenyezi Mungu hukitembesha chombo juu juu ama katika bahari kwa neema zake, liyuriyakum min ayatihi, ili kwa kuwaonyesheni dalili za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukiona vile ujue Allah yupo, kila ukiona vile uwe unajua yupo msimamizi wa jambo hili. Inna Allaha ama inna fi dhalika, hakika kutokana na hilo la ayati ni dalili zetu na ni dalili likulli sabarin shakur, kwa kila yule ambaye kwamba moyo wake una subra na anashukuru kutokamana na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, naomba tumalizie japo kwa uchache mada yetu hii, kwa sababu ni mada ndefu mno.
Hapa tutagusa tu uchache wa fadhila na uchache wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya 40 an-Nawawi katika hadithi al-Qudusi. Ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, Anas anasema radhi Allah imwelee naye, Anas anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, mtume amesema qala Allahu ta'ala, kwamba amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, ya bun Adam. Tena amesema kwa kuwalingania binadamu na kwa kuwaita binadamu, kwa sababu mifano yote tuliyoizungumza ni mifano amepigiwa mwanadamu na ameonyeshwa utukufu na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Si mwingine alionyeshwa haya ni mwanadamu. Vile vile bado Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na mwanadamu katika hadithi al-Qudusi, anaanza akisema ya buna Adam, ewe mwanadamu, innaka da'autani warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe kiumbe mwanadamu, hakika yako wewe laiti utaniomba ama laiti utaregea kwangu na kuniomba kutokamana na makosa yote uliyoyafanya, ukataka msamaha kutokamana na makosa yote uliyonkosea, Allah anasema ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe madhambi yako yote ambayo kwamba umeyafanya, na wala sitobali na wala sitojali mimi, nitakusamehe tu. Ewe mwanadamu, laiti utaniomba na utaregea kwangu na utataka msamaha kutokamana na vile unavyonikosea, nitakusamehe wala sitobali, nitakusamehe wala sitajali. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia maneno haya. Ya bwana Adam, ewe mwanadamu, law balagta dhunubaka ama dhunubuka anana samai thumma astaghfartani, laiti utanijia wewe na madhambi yako, ama laiti utafanya wewe madhambi yako yawe mengi mpaka yawe yanaigusa mbingu, kisha ukarudi